Hivi Idi, nikuulize? Nikuulize swali. Unataka kuolewa humu ndani? Unataka kuolewa? Nakuuliza hivi kwa sababu nakuonaona sana wewe. Sasa hivi unampa mume wangu maneno ya mbea, mimi nakunyanyasa na kutesa. Unataka mimi niachike uolewe wewe? Unataka uchukue nafasi yangu? Nijibu. Nakuuliza, unataka uchukue nafasi yangu? Kilichokufanya utoe miguu yako baja baja umfuate mume wangu kumwambia umbea kitu gani? Umetumwa? Umeagizwa? Au kuna mtu anakulipa hela umwambie maneno ya umbea? Sina kuuliza wewe, naongea na wewe. Unataka mimi niondoke ubaki wewe? Nakuuliza. Jibu. Yaani mwanaume ninakushusha thamani, yani kila siku lazima nikushushe thamani humu ndani. Naongea na wewe nijibu. Kilichokufanya utoe miguu yako hapa umfuate mume wangu kumwambia maneno ya umbea tena ukamjaza ujinga kitu gani? Uli humu ndani? Yaani unaniboa kila siku. Unaniboa kila siku Idi. Kwenda mwana kwenda wewe, muone kwanza sura yake. Sasa kati yangu mimi na yeye tutajua hapa nani kaolewa. Kitu kingine sijui ikoje. Yaani bwana huyu mimi ananikera. Mwanaume mbea.
Ndugu yangu, mambo vipi?
Safi.
Mshikaji wangu nakuona hapa tupo mtaani, hatuonani. Mimi natoka asubuhi sana, naingia usiku sana.
Mbona mimi nipo?
Upo?
Nipo. Nipo, mihangaiko tu.
Ndio hivyo.
Ila nipo. Blaza, mitaani kuna maneno nasikia kwamba mke wako anamnyanyasa sana shemeji yake. Ni kwa nini? Ni ya ukweli haya maneno?
Aisee, unajua muda mrefu umekuwa ndugu yangu na umekuwa rafiki yangu kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Unajua hapa mtaani huwa kuna maneno yanazungumzwa mengi mengi sana. Na kuna muda mwingine inabidi mazungumzo ya hapa mtaani usiyafuatilie sana. Kuachilia mbali mimi nimeoa na mke. Sasa nikisema nisikilize maneno ya watu wanazungumza nini, nitakujikuta naachana ndoa yangu mapema sana.
Hapana blaza, unajua lisemalo lipo na kama alipo linakuja. Kwa hiyo chunga sana, mwangalia mdogo wako, sio mwanamke. Mwanamke yupo tu, unaweza kaacha leo kwa mwingine kesho, lakini mdogo wako huwezi kumwacha. Nakumbuka umezaliwa naye tumbo moja, mama mmoja. Mimi kama ndugu yako, chunga sana mdogo wako, sio mwanamke.
Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi sina hakika na hilo swala linalozungumzwa. Sina hakika nalo kabisa. Na hayo ni maneno ya watu. Labda tu nikwambie mimi nahitaji, kuna mahali nawahi, naomba niende.
Sawa, mimi naona uzingatia sana hili jambo.
Basi usijali kiongozi.
Karibu sana.
Hivi Zai, mke wangu, ni mpaka lini sisi tutaishi katika haya maisha ambayo hayana amani? Na hii amani yetu mimi na wewe kutoweka ni baada ya mdogo wangu kufika hapa. Unafikiri ndio maisha ambayo tutaishi mimi na wewe kila siku? Tunaishi maisha ya ajabu sana. Na hii ni sababu mdogo wangu alipofika tu hapa ndio maisha yalianza kubadilika. Unajua kuna mambo unaweza kufanya mke wangu baadaye akawa kama laana kwetu. Unajua juzi mimi nimekuuliza unaishije na shemeji yako, ukaniambia mnaishi vizuri tu na hakuna tatizo. Lakini kuna maneno nasikia kwa watu, kwa majirani, wanasema kabisa wewe haumpendi.
Haumpendi na hautaki kabisa awe katika eneo hili. Hivi kweli haya ndio maisha tunataka tukaishi mimi na wewe?
Hivi James, umeanza lini kusikiliza maneno ya watu? Na hao watu wamekupa nini mpaka unawasikiliza?
Labda nikwambie kitu kimoja, lisemwalo limo na kama halimo laja. Hivi ni maisha gani ambayo unachagua wewe? Maisha ambayo ya kuondoa amani ndani ya nyumba, lakini unaambiwa mwanamke mjinga au mwanamke mpumbavu huharibu ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe, na miongoni mwa wanawake hao wajinga wapumbavu ni wewe.
James, hivi umenichoka? Umenichoka? Mdogo wako anakupa maneno ya umbea ya uongo, mimi namnyanyasa. Uliniona? Hmm? Unaacha kunisapoti mimi mkeo, unamsapoti mdogo wako.
Ni upande gani ambao unahitaji mimi wewe? Upande wa laana, upande wa mikosi, upande wa kishetani,
Mimi tena shetani,
upande mbaya,
mimi tena mbaya?
upande usiompendeza Mungu, upande ambao unaleta laana kwenye maisha yetu, upande ambao hata jamii yenyewe haufurahii, upande ambao kila leo watu wanafanya ibada kuomba ndugu na ndugu waelewane, unakuwa ndo chanzo cha kuvunja amani katika nyumba hii. Mtafakari wa mwanamke.
Kweli umenichoka, umenichoka. Unakaa vile yani unaniharibia siku tu hapa. Nahisi umekosa vitu vya kuongea.
Yaani kweli kwenye maisha unaambiwa kosea vyote, lakini usikosee kuoa. Nahisi mimi nimeoa mwanamke ambaye sikuchukua nafasi au muda mwingi kumchunguza. Hilo ndo kosa langu mimi, lakini pindi ningemchunguza mapema ningejua haya, huenda asingetokea. Ama kweli mgagana upo hali wali mkavu. Sasa mimi wali mkavu naula sasa. Mimi wali mkavu naula.
Habari za mida shemeji.
Salama.
Shemeji, naomba nikuulize kitu.
Kwanza huo ujasiri wa kuja kuniuliza mimi maswali umeutolea wapi? Hmm?
Na ndio maana shemeji nimetanguliza samahani.
Sawa, uliza.
Shemeji, kwani kuna kosa gani kubwa ambalo mimi nimeshawahi kukufanyia? Au kuna kipi nilichokufanyia mimi?
Kwa unavyoona umekosea wapi au nini umekosea wewe mwenyewe? Hmm? Hmm?
Na ndio maana nimekuja kukuuliza ili nijue kosa langu. Kosa langu ni lipi? Kwa sababu yamekuwa maneno ni mengi.
Kosa lako wewe kuja hapa. Hapo ndio ulipokosea.
Kosa langu mimi nimekuja kwa kakaangu.
Ndio. Kwani ukujua kama kakako ameoa?
Ukulijua hilo? Nakuuliza wewe, haukulijua hilo?
Shemeji, kujua kakaangu ameoa nafahamu, na ndio maana nimekuja. Mimi sikuja kuharibu ndoa yenu, sikuja kuvunja ndoa yenu. Mimi nimekuja kutafuta maisha.
Kwa hiyo hicho ndio unataka kuniambia hapa?
Ndio.
Kweli mtegemea cha ndugu kufa maskini.